Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na silsila ya nyota ya uongofu Nujumul Huda, tukiwa tunaendelea kuzungumzia al-asharatul mubasharuna bil janna, masahaba 10 wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao kwamba walibashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyota yetu ya leo ni Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu warda. Jina lake alikuwa akiitwa Abdu Amr wakati wa jahilia. Akaja Mtume sallallahu alayhi wasallama akabadilisha jina lake akawa anaitwa Abdurrahman. Na pia mjukuu wake, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiitwa Harb. Mtume sallallahu alaihi wasallama akakataa, akasema Harb ni vita, akambadilisha ndio akamwita Hasan kizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ni moja katika sunna ambayo kwamba alikuwa nayo, ilikuwa akipenda kubadilisha jina. Mtoto atakaniwa umpatie jina lenye maana nzuri ambalo kwamba lina mfano mzuri sana. Hutakaniwi umwite mtoto wako jina ambalo kwamba litakuwa na shida au litakuwa na tabu baadaye. Yatakaniwa upatie mfano mwema ili jina lake na maisha yake yawe mazuri. Mamake akiitwa Ashifa, alikuwa ni mwanamke aliyempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa. Mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf ndo alimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa ni mmoja katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia alikuwa ni mmoja katika masahaba wanane walioingia mwanzo katika Uislamu, alipata bahati hiyo. Na pia alikuwa ni mmoja katika masahaba 6 ambao kwamba walichaguliwa na Sayyidina Umar bin Khattab wakaitwa ni ashabu shura, ambao kwamba alitakikanwa mmoja achaguliwe khalifa baada yake, baada ya Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ni katika masahaba waliohudhuria na kushuhudia vita vya Badri. Alikuwa katika Bai'atur Ridwan iliyopitika tahta shajara, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'una tahta ash-shajara. Kwa hivyo Abdurrahman alikuwa wa mwanzo kusilimu, sahibul hijrataini wal musalli kiblataini. Kuna masahaba ambao kwamba waliwahi kugura kwenda Habasha na kugura kwenda Madina, wakapata hijra mbili, bali waliwahi pia vibla viwili, kwa sababu kibla kwanza kabla ya kuelekea Kaaba ilikuwa kuelekea Baitul Maqdis. Watu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, kisha baadaye ndo ikaja tukaambiwa qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelekezwa upande wa Al-Kaaba. Sayyidina Abdurrahman bin Auf aligura Habasha, aliporudi akagura Madina baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuguria mji wa Madina. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alipata bahati kubwa sana, alipata bahati kupata ndugu ambaye kwamba ni Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' alikuwa aghna al-ansar, tajiri mkubwa katika maansari, hakuna anayempata katika mali. Katika maansari wote yeye ndio alikuwa tajiri. Na katika mifano mikubwa ambayo kwamba wamepiga maansari ya maajabu, mmoja ni mfano wa Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' alimwambia ndugu yake Sayyidina Abdurrahman bin Auf, sikiliza, mimi ni aghna al-ansar, mimi ndio tajiri mkubwa, hakuna katika maansari ambaye kwamba ananipata kwa utajiri. Yeye ndo ana mali mingi sana. Na katika mambo ambayo kwamba ameyapiga Saad ibn Rabi' kumwambia ndugu yake, anamwambia mimi niko na mali mingi, chukua nusu ya mali yangu. Akaambia na pia niko na wake wawili, chagua yule ambaye kwamba unamwona utaridhika naye, nimwache akaeda kisha umuoe. Akaambiwa na pia niko na mashamba mawili, nitakupa moja. Lakini sasa angalia neema kama hii aliyoipata Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Amepatiwa shamba moja, ameambiwa atapatiwa, ameambiwa achague mke ambaye kwamba ataridhika, aachwe akae eda amoe. Ameambiwa atapatiwa nusu ya mali. Neema kubwa. Na hii ni chance. Tujiulize, lao ingelikuwa ni mimi na wewe, tungelikuwa na furaha hali gani? Hali ya juu, na tungelitaka bali na ile nusu nyingine pia tuchukue sisi. Lakini angalia raddul fi'li ya Sayyidina Abdurrahman bin Auf, jawabu alompatia Sayyidina Abdurrahman. Amepata ofa kubwa kama hiyo, jibu alilompa akamwambia barakallahu laka fi malik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika mali yako. Alafu akamwambia walakin dullani ala suq, lakini nijulishe soko liko wapi, sitaki chochote katika mali yako. Angalia namna alivyokuwa sahaba kama huyu Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ofa kubwa, lakini akaikataa, akasema anataka ajulishwe soko liko wapi. Huu ni mfano mkubwa atakaniwa sisi tuchukue, tusipende cha bure bure, tuutoe majasho yetu, tuende mbio, tufanye kazi, tuweze kufaulu hapa duniani, tuweze kukaa na maisha ambayo kwamba ni mazuri. Shaqiq al-Balkhi, mmoja katika wema waliotangulia, alikuwa na undugu na Ibrahim ibn Adham. Pia katika salafa ambao kwamba wanapigiwa mifano katika zuhudi. Shaqiq al-Balkhi safari moja alikuwa ni mwanabiashara mkubwa huyu, alikuja kumwaga Malik ama Ibrahim ibn Adham, akamwambia mimi naenda safari kibiashara. Akaondoka kwa ajili ya nia yake, anaondoka kwa ajili ya biashara. Akaenda, baada ya muda si mrefu, muda kidogo, anaonekaniwa anarudi. Aliporudi kwa Ibrahim ibn Adham akamwambia, mbona hukwenda tena safari? Na kuona uko hapa. Na safari za zamani zajulikaniwa ilikuwa ni mawiki na miezi, safari za muda mrefu sana. Lakini akashangaa ameondoka muda si mrefu amerudi. Shaqiq al-Balkhi akamwambia, nimeenda lakini kuna sehemu nilifika njiani nikakaa kupumzika, nikamwona ndege mmoja dhaifu, mnyonge, haoni, chongo, kipofu. Asema nikawa najiuliza, huyu ni nani? Huyu nani anamletea riziki? Yuala vipi ndege kama huyu dhaifu, hana hata nguvu za kuruka? Asema nikamfuatilia, mara nikawa naona ajabu sana, nikawa naona ndege mkubwa anakuja kumletea chakula, kila baada ya muda anakuja kumletea chakula. Asema nikapata yakini kuwa Nikikaa nisipotoka kwenda kufanya biashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanitumia mwenye kuniletea chakula na mwenye kunilisha. Basi Ibrahim bin Adham akamwambia, na kwa nini usiwe wewe ndege mkubwa mwenye kulisha madhaifu, wataka kuwa ndege mdogo? Angalia jawabu alitoa. Na hii ndiyo mujtama wetu ambao kwamba uko sasa. Yatakana tutoke tufanye kazi ili tuweze kuwalisha madhaifu na wasiojiweza. Isiwe sisi tunataka kukaa na kusubiria matajiri waje kutulisha, itakuwa sio sawa. Abdurrahman bin Auf safari moja alitoa dirham 40,000. Dirham wakati huo ilikuwa ni ya silver. Kwa mizani ya sasa dirham moja ni gramu 3.5. Dirham moja ni gramu 3 afwan. Kwa mizani ya sasa dirham moja ni gramu 3, na gram sasa ina shilingi 52. Mara tatu itakuwa 156. Ipige mara 40,000, takriban milioni 6 na zaidi. Alikuwa akitoa Sayyidina Abdurrahman bin Auf milioni 6 na zaidi, akitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni dogo. Baada ya kutoa dirham alitoa dinari 40,000. Dinari ni dhahabu, sio silver, na dinari moja ni sawa na gramu 4.25 za dhahabu. Sasa gramu moja ni 4,400. Ipige mara 4.25 utapata takriban 18,700. Ipige mara 40,000, milioni 748. Anazitoa Sayyidina Abdurrahman bin Auf kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni sahaba ambaye kwamba akitoa sana. Namna alivyokuwa, alikuwa ameingia Madina hana kitu, akasema dullani ala suk, akaonyeshwa soko liko wapi, akafanya kazi kwa bidii mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia dua, akamwambia utabarikiwa, na akabarikiwa. Alifanya kazi sana na leo mpaka kuja kuwa tajiri mkubwa na kuweza kutoa mamilioni ya pesa kwa ajili ya kusaidia watu. Na hii ni mfano ambao kwamba tunatakaniwa mimi na wewe tusiwe wenye kukaa na kusubiria, takaniwa tuwe ndege wakubwa, tutoke tuwe tunafanya kazi na kuweza kuwalisha madhaifu na maskini. Safari moja Madina, kuna fujo kubwa sana na vumbi katika kianga, sauti zinainuka, watu wakiangalia hivi ni msafara wa biashara wa Sayyidina Abdurrahman bin Auf unaingia. Ilikuwa ni msafara wa ngamia 700, wameleta mali. Sayyidina Abdurrahman bin Auf akatoa ngamia wote 700 na walizozibeba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah. Ngamia 700 na walizozibeba zote alizitoa, hakujali, kwa ajili alikuwa ni sahaba ambaye kwamba akitoa na Mwenyezi Mungu alikuwa akimbarikia kwa namna alivyokuwa akitoa. Masahaba walizifahamu aya za Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an ametuambia wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Walifahamu hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masahaba, kila mtakachokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewalipa. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa akitoa namna hii, akitoa kwa wingi, alikuwa hajali, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambarikia katika biashara zake. Bali safari moja aliulizwa, safari moja aliuza ardhi, akamuzia Sayyidina Uthman bin Auf ardhi kwa dinari 40,000. Yani ile ile hisabu tuliopiga sasa hivi milioni 748. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alizichukua zile pesa akazipiga mapande matatu. Thuluthu moja Akawapa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama, thuluthi nyingine akawapatia Bani Zuhra jamaa zake, na thuluthi nyingine akawapa masakin na fukara. Hivi ndio alivyokuwa akitoa Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Na katika masahaba waliobahatika kuangalia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa kuwakidhia haja zao baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kufariki, alikuwa ni Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ameingia katika bishara ile aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Safari moja amekaa na wake zake akawaambia, la yahnu alaykunna ahadun ba'di illa as-sadiqul bar, hatokuwa na upole na huruma baada yangu mimi isipokuwa ni mkweli na mwema. Ikawa laqab kama hizi zikawa zimempata Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Kwa hiyo Sayyidina Abdurrahman bin Auf alibahatika kuingia katika bishara zile alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa ni sahaba akiangalia wake za Mtume kwa hali na mali, alikuwa akiwasaidia sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale wenye kuzificha na kuzizuilia dhahabu na fedha, yani mali yao, wala hawayatoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wape bishara ya adhabu kali sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wale ambao kwamba watotoa mali watapata adhabu kali. Kwa hiyo tujitahidini sana, tuwe wenye kutoa sadaka kwa wingi, tuwe wenye kusaidia sana masakini na fukara na wasiojiweza, ili na sisi tuweze kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe kama Sayyidina Abdurrahman bin Auf, tuwe wenye kutoa na wenye kufanya kazi kwa bidii. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.